Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji Mbesa Ndate utakaonufaisha vijiji vitatu vya Mbesa, Lijombo na Airport vyenye ujumla ya wakazi 12,500. Utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 40, ambapo ulazaji wa bomba kuu kutoka kwenye chanzo hadi kwenye tenki umbali wa kilomita 13.45 umekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi zinazoendelea sasa ni pamoja na uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa mabomba ya usambazaji maji umbali wa kilomita 32.13, ukarabati wa matenki mawili yenye jumla ya ujazo wa lita 150,000, ujenzi wa tenki jipya lenye ujazo wa lita 50,000 na ujenzi wa vituo 25 vya kutolea maji vya kutolea huduma kwa wananchi. Kazi zote hizo zinatarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2024.
Mheshimiwa Mpakate.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza. Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutambua jitihada za meneja wetu wa wilaya pale Tunduru, lakini kuhusiana na swala la mradi wa Mtina, Mheshimiwa mbunge utakumbuka mimi na wewe tulifika kwenye mradi huu na tuliweza kuona kwa pamoja changamoto zake. Sisi kwa upande wetu tumeshakamilisha. Tatizo ambalo unaona linaendelea pamoja na mradi kukamilika, kumejitokeza low voltage katika mtambo wetu wa chanzo cha maji pale Mtina. Kwa hiyo tayari meneja huyu uliyempongeza anafanya mawasiliano na REA na wameshakubaliana baada ya wiki 2 tatizo la low voltage litakuwa limeweza kushughulikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la pili, lini mradi huu wa Mateka utakamilika? Tunatarajia kufika mwezi Oktoba mwaka huu, Mheshimiwa mbunge, mradi huu utakuwa umekamilika kwa sababu utekelezaji wake unaendelea vizuri.